Enkai ekeper, tadamu siyie irkulikae, naa tenekiret Enkai, taretu siyie irkulikae.
Nimefurahi kwamba mwenyekiti wa kijiji cha Msomera anathibitisha juu ya mwamko mkubwa sana wa wafugaji kuwa wako tayari kuogesha mifugo, na matamanio ni kwamba yale majosho mengine ambayo tumekwisha kuyatengeneza na yenyewe yaanze kutumika. Hiyo tutalifanya ili kuhakikisha kwamba mifugo isitembee umbali mrefu.
Ormarei le Yonathan, nejo entolikioki enetii peyie eyauni nabo kata amu eyieu nalak isupati.
Kwa kazi kubwa imefanyika na Mheshimiwa Rais, imefanyika na serikali ya awamu ya sita, kazi kubwa imefanyika na wizara zote ambazo zinasimamia. Wizara ya Ardhi ilipanga eneo hili, eneo hili lina hati miliki. Lakini Wizara ya Mifugo na yenyewe imesaidia, ndio maana leo unaona kuna boma. Kwa wale wote walikuwa wanasema kwamba ukifika huku mifugo itakufa, wale wote walikuwa wanasema ukifika huku kwamba umeenda kupotea, wale wote walikuwa wanasema kwamba unapoteza asili yako, leo hii tunawajibu kwa vitendo kwamba asili haijapotea kwa sababu boma liko hapa. Mifugo haijapotea kwa sababu mifugo iko hapa. Lakini kilichotokea zaidi ni kwamba tumeboresha maisha yake kwa sababu anayo nyumba ya block iko pale, anaishi, na sasa hivi anaweza kujiongezea nyumba yake katika eneo hili na ikamtosha.
Motor neshukoki enjung'ore menye
Sasa kwa hapa Msomera, Heifer International tumeshirikiana na kikundi cha vijana. Tumeshatoa elimu juu ya biashara, tumeshatoa elimu juu ya masoko, lakini pia tumeendelea kutoa elimu juu ya uendeshaji wa kikundi. Na hapa leo tumekabidhi mbuzi wachache ambao pia ni sehemu ya mitaji kama ruzuku kuweza kuwasaidia vijana hawa ambao wameona ndoto ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya vijana kushiriki katika mradi wa BBT.
Tobiko Mama Samia, Tobiko. Mmeona programu ile ya Mheshimiwa Rais ya BBT na nyie mmesema hapa Msomera mnaanzisha BBT yenu. Msomera hoye! Natoa maelekezo kwanza kwa katibu mkuu na timu yako pale wizarani kuwatazama kwa karibu sana vijana hawa wa BBT Msomera walioianza wao wenyewe kwa kuitika wito wa Mheshimiwa Rais. Lazima tuwape kipaumbele kwanza cha kuendelea kuwaunga mkono katika masuala ya kielimu, elimu ya matumizi ya fedha na nyinginezo, lakini pia vile vile kimitaji, kuwaunganisha na benki kama TADB na ile mitaji ya kwetu sisi isiyokuwa na riba waipate pia vile vile, kwa sababu hao wamejiunga wao wenyewe, wamemuunga mkono Mheshimiwa Rais, wala hawakutaka kusubiri.
nigoluni sapuku ninche tito nirikino olapa lekincho enkare
Kwa hivyo nawakabidhi mbuzi hawa. Mbuzi hawa waendelee kwenda kuwa ni chachu ya ninyi kufanya vizuri, na tafadhalini wasiende kuwagawa mkagombana. Mmeanza vizuri, muendelee kufanya vizuri hivyo hivyo. Lakini pia vile vile tunawakabidhi mbegu ya malisho, mtapanda wakati huu ambapo mvua za masika zinatarajiwa kuanza.
Tunaomba endelee kutuunga mkono, kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kutuinua kiuchumi kufikia kwenye malengo ya kikundi chetu cha vijana Canaan Msomera. Karibu sana.
Nilepa openy aing'uaa iltung'anak nemeeta oloidipakine tenakop.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan wameona kuna haja kubwa sana kuwaondoa wale wafugaji na kuwaleta Msomera na kuweza kupata nyumba nzuri, kuwa na maisha mazuri, kuwa na mifugo mizuri, kuwa na mnada mzuri. Lakini naomba niwaambie, hata wale mliobaki kule, hata kama mna maelfu ya ng'ombe, msiogope kuja Msomera. Mheshimiwa Waziri amemteua kwenda kwenye bodi ya ranchi ya taifa. Mleteni maombi, tuwape mashamba, tupishe shughuli za utalii pale zifanyike.
Tunaenda kujenga machinjio ya kisasa eneo hili ili mifugo yetu iweze kuchinjwa kwa kisasa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tunaenda kujenga ghala la kutunza malisho ili tuweze kupata malisho wakati wa kiangazi, na lenyewe linaenda kufanyiwa kazi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tunaenda kufungua eneo la malisho ekari 4,000 kwa kuanzia, kwa maelekezo yako Mheshimiwa Waziri. Na niseme tayari tunaenda kutumia jeshi letu la magereza Pengine mmeshawaona tayari kuna wafungwa 400 wameshafika eneo hili kwa ajili ya kusafisha ekari 4,000 za malisho, mifugo yetu iweze kupata malisho mazuri.